Du, kimenuka ise huku Instagram ni baada ya DiamondPlatnumz kuweka ukweli wote, lakini pia akawa kama vile amemchafua Zari the Boss Lady. Basi Zari akulifumbia macho swala hili hapa, naye ameamua kuingia kwenye social na kuamua kuweka wazi mambo yote, akiwa ametuma voice notes, lakini pia akiwa ametuma clip ambazo zimeeleza mambo yote ambayo yamemkwaza katika moyo wake. Na hakuishia hapo, ameweza kuendelea kuporomosha maneno tofauti tofauti katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni zimeambatana na Insta story tofauti ambazo zinamchafua Diamond, lakini pia na caption ambayo inasomeka hivi kwamba sasa yale magoti mpaka Sauzi yalikuwa ya nini? Kule kuomba msamaha kote kwa radio kwa nini? Kwani umekuwa comedian sasa? Usinichafulie maisha bro, yameisha zamani, kubali tu. Kiki zimekuwa ngumu mjini, niheshimu tafadhali na kulelea watoto tena vizuri. Hayo ndio maneno ambayo ameweza kuiandika Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Instagram, akiwa kama anamjibu DiamondPlatnumz baada ya Diamond kwenye exclusive interview ambayo ameweza kuifanya siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 ndani ya studio za Wasafi FM ambazo zimezinduliwa tarehe hiyo hiyo, yani usiku wa saa 2, ambapo pia DiamondPlatnumz aliweza kupata nafasi ya kukutana na baba yake mzazi uso kwa uso na akaweza kuzungumza mawili matatu, jambo ambalo limeweza ku break headlines na watu wengi hawakuamini baada ya kuona baba Diamond akiwa anaingia kwenye studio za Wasafi FM na kuanza kukumbatiana na mwanaye, yani jambo ambalo watu wengi walikuwa na wish kuweza kuliona live hivi. Kwa ni mambo mengi ambayo yametrend, lakini jambo ambalo limeweza kumkasirisha Zari the Boss Lady ni baada ya Diamond kuhojiwa mambo kadhaa hivi kuhusiana na mahusiano yao kuvunjika na kitu ambacho kilipelekea na yeye kutembea kwa magoti mpaka Madale, vitu vingi ambavyo wamevizungumzia ndani ya exclusive interview hii hapo. Lakini jambo lilomkwaza Zari the Boss Lady ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza DiamondPlatnumz na majibu aliyoweza kuyatoa. Basi na Zari naye hakusita kuweza kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutoa baadhi ya maneno kama clip inavyoweza kueleza hapa. Hii ni full story na maneno yote aliyoweza kuyazungumza Zari the Boss Lady ni haya hapa.
All right, let's get a few things straight. I was about to sleep and people started sending me all these voice notes about Nasibu, how he went on his radio tarnishing me, how I had a relationship with P-SQUARE, my personal trainer, and all those things. And I'm just here thinking, if you guys are going to believe a word coming from a man like him, the same guy who denied his own blood, running on radio, doing a tour, asking Duli's mom, mwenye mimba hatoke, sijui nini nini. And if you're going to believe this guy, then you are all stupid just like him. So naomba tuheshimiane, stay where you are. I am where I am. We're doing okay without you and the kids. Naomba tuheshimiane, please. From my side, yani tumekusahau, you don't exist. You have no contacts with your kids because you decided to. Your ego does not let you. Also, we emotionally don't get any support from you, financial support. So I do not understand where you get the audacity to go on national radio in your own country and start accusing me of having all these affairs that I never did, when you knew the whole time you had a girl sleeping in my bed, our bed, the house that I furnished, and you just went around. Now you are on national radio talking about me. You know what? R.I.P. her soul. My mama raised me better than that. But do not push the buttons, because when I start talking about you, honey, you will hide. You will hide. So, yes, to wrap this up, out of respect, I will suggest for the kids that we had together, you just stay in your lane, keep doing you, we doing us. We clearly doing us and we're doing good. So please just don't. It is not my place. I never wanted to address the issues besides saying, here's a black rose, it's over and that is it. But everybody, the whole nation and the continent saw exactly what you did. And now you want to justify your wrongs by claiming I had an affair. If I really had affairs while I was with you, I sacrificed the two kids that I had with you, that they would die if I really ever cheated on you. So I'm going to leave it here and I say, yeah, we good, and please keep doing you. All right. Did I say last? No, that was last but not least. About the kids coming to Tanzania, I'm going to address these Through media, social media again, just like you're doing. They couldn't come to Tanzania because you last saw your kids in October. You last spoke to them in October. You're not emotionally, physically, financially involved in these kids' lives. You did not expect me to just throw my kids on the flights and go. That's why my lawyer asked your lawyer to have a parental plan in place where you are involved in these kids' life. So if you ever needed them to come to Tanzania, it would be easy. You last saw these kids in October, all of a sudden you think I'm going to throw them on a flight? No, it doesn't work like that. It doesn't. So get your act together, grow some balls, and get some shit done, okay?
Basi tukutane tena next time. Langu jina ni Dbash, unaweza kunicheki Instagram, napatikana kama @dbashhussain, DBASHHUSSAIN. Utanicheki pale, lakini pia caption kama hii hapa ambayo umeweza kuiandika za The Boss Lady, na imani imeweza kuisomea na umeweza kuisikiliza kwa makini. Lakini pia yote ambayo ameweza kuyafanya za The Boss Lady kama majibu ama tope aliyoweza kumtupia DiamondPlatnumz, yote umeweza kuyaona. Mambo ni moto, mambo ni mengi na muda ni mchache. Next time nitarudi tena.